One on One.
Unaamini Tundu Lissu ni mpinzani halisi?
Lissu mwenyewe yule unayemuona anampinga Lissu.
Moja kati ya jambo linalofanya Chadema muendelee kumng'ang'ania Freeman Mbowe, especially nyinyi ambayo mpo karibu naye, ni kwa sababu Freeman Mbowe ni tajiri.
Lissu ni mtu ambaye akikukuta hata sasa hivi mimi nakula kuku atajua mimi nimeongwa. Kuku tu. Kuwa kiongozi, uwezo wa kuzungumza sana na kuropoka sana na kutukana watu haikufanyi kuwa kiongozi bora.
Watu wana sababu gani ya kuiamini Chadema ambayo ndo imemleta Lissu na kumfanya kuwa makamu mwenyekiti na hata kumsimamisha kugombea urais kama ni mtu wa namna hii, mzushi, muongo, mropokaji? Kwa nini Watanzania wasiipuuze Chadema? Kwa sababu sasa Chadema ndo imeleta kiongozi wa namna hii. Nyinyi hamkuyajua haya yote?
One on One with Charles William.
Alikuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Na amekuwa waziri kivuli wa mambo ya nje kupitia kambi rasmi ya upinzani iliyokuwa chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kipindi hicho cha mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Nipo naye hapa Ezekia Dibogo Wenje ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa sasa hivi, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria. Nazungumza naye hapa kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea ndani ya chama hicho, ikiwa ni wakati wa uchaguzi mkuu wa chama hicho. Kutokea uchaguzi wa mara ya mwisho mwaka 2019, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafanya uchaguzi mwingine wa viongozi wake wa kitaifa. Na mimi Charles William kupitia Wasafi TV leo nimepata nafasi hiyo ya kuzungumza mengi na Wenje ambaye Wenje nakumbuka mwaka 2010 wakati unaingia bungeni kwa mara ya kwanza, ushindi wako ulivuta hisia za watu wengi kwa sababu ulitoka kumwangusha Lawrence Kego Masha ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwanza ule uchaguzi ulikuwa mgumu kiasi gani? Kwa sababu nchi nzima ilikuwa inafuatilia kinachoendelea Mwanza, maelfu ya wananchi wakiwa wamekusanyika nje ya jengo la kutangazia matokeo na wakiwa wanasubiri Wenje kutangazwa kuwa mbunge.
Nashukuru Charles. Uchaguzi wa 2010 hakuna uchaguzi mrahisi. Hata level ya kitongoji kwa wale wagombea wanasiasa kuna uchaguzi mrahisi. Na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kugombea kwenye siasa, kuja mara ya kwanza. Na sasa unakumbuka nilikuwa nagombea na waziri wa mambo ya ndani anayesimamia jeshi la polisi. Kwa hiyo ndio maana uchaguzi wa Nyamagana ulivuta hisia ya watu wengi, kwa sababu nilikuwa nagombea na mtu ambaye ni giant, cabinet minister, waziri, lakini sio waziri wa michezo, ni waziri wa mambo ya ndani anayesimamia jeshi la nini? La polisi.
La polisi.
Kwa ndio maana ilivutia hisia ya watu wengi, na tulitangazwa sio kwa sababu tu wananchi walipiga kura za kutosha, lakini walipiga kura na wakaamua kulinda kura.
Kwenye uchaguzi ule nakumbuka kama jina lako lilikuwa limeondolewa kwa sababu ulikuwa unatuhumiwa kwamba wewe sio raia wa Tanzania, na baadaye nadhani ndo ulirejeshwa na kwenda kushinda uchaguzi ule. Msingi wa hoja kwamba Ezekia Wenje sio Mtanzania unatokana na nini? Nadhani ulikuwa unatajwa kwamba wewe ni raia wa Kenya.
Iko hivi, sisi jamii tunaotoka kwenye mipaka, kwa mfano unajua mimi natoka mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, ndiko nilikozaliwa. Sasa Rorya kuna Wajaluo, lakini tuko mpakani. Kuna Wajaluo wa Kenya, kuna Wajaluo wa Tanzania. Ukienda Tarime kuna Wajaluo kuna Wakuria sasa wa upande wa Kenya, kuna Wakuria upande wa Tanzania. Ukienda kwa Wamasai hapa kuna Wamasai upande wa Kenya na Tanzania. Ukienda maeneo ya Ngara huko. Kwa hiyo mara nyingi ukienda hata kule Ngara kuna watu Kigoma, Ngara hiyo kule mpakani kuna watu wengi wa Tanzania wengi. Unagombea na Chadema, unaambia wewe ni Mrundi au Mrwanda. Kwa hivi ni political tactics tu, lakini zinaathiri jamii nyingi sana.
Wewe ulikuwa unagombea wenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria.
Yes.
Kwa kawaida mimi nikisikia mtu amegombea na kushinda kwenye kanda, imani yangu inaniambia kwamba kuna jambo anataka kufanya kwenye kanda, lakini ghafla tumesikia Ezekia Wenje anataka umakamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Wakati huo huo miezi michache ametoka kushinda wenyekiti wa kanda.
Katiba yetu hainuzuii, actually haimzuii mtu yeyote kugombea nafasi hata kama unayo nyingine. Makamu mwenyekiti wetu anaitwa Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa katiba yetu mpaka sasa, kwa sababu hatujafanya uchaguzi, Katiba yetu inasema kwamba makamu mwenyekiti ndiyo msaidizi namba moja wa mwenyekiti wa chama taifa. Sasa makamu wake huyu ameshindwa kuwa msaidizi wake. Anaenda huko barabarani, anamtukana mwenyekiti wa taifa, anamzusha uongo mwingi, mambo mengi. Sasa halafu katiba yetu inataka kwamba makamu mwenyekiti wa chama taifa ndiye anakuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Ameshindwa kusimamia maadili kwenye chama. Kwa sababu huwezi kuwa na mwenyekiti wa kamati ya maadili anayeenda anafanya mkutano Kibaigwa, alifanya mwaka huu, alafu anaambia taifa, anatukana chama chake kwamba ni chama kimejaa rushwa, mwenyekiti wake ameongwa magari na serikali, mwenyekiti wake ameingia kwenye mkataba na serikali kwamba ya kugawana serikali ya nusu mkate, mara mwenyekiti wake ameahidiwa kwenda kuwa makamu wa rais wa nchi, mara waziri mkuu. Huyu ni msaidizi wa mwenyekiti, mjumbe wa kamati kuu anayehudhuria vikao vyote vya kamati kuu, alafu anakidhalilisha chama na mwenyekiti wa chama, chama ambacho anategemea imsponsor kwenda kugombea urais. Ni uongo tu.
Lakini Wenje, mimi ninavyoifahamu Chadema imefukuza watu wengi sana ambao wameleta chokochoko ndani ya chama kwa nyakati tofauti.
Yes.
Mmewahi kufukuza watu wengi sana wa nafasi za juu na wengine mmewaweka kando. Mwafukuza kina Zitto Zuberi Kabwe, kina Kitila Mkumbo, kina Samson Mwigamba. Kipindi cha nyuma pia Dr. Walid Aman Kaburu mlimfurusha, lakini hata aliyekuwa makamu mwenyekiti Chacha Wangwe, mlipoona kuna mambo hayaeleweki mlimweka kando. Nini kinawafanya mumuogope Lissu kama ni kweli haya mnayosema kwamba ni mzushi?
Sisi sio kwamba tuna hofu na mtu yoyote. Na Chadema ni chama ambacho hatukurupuki kwenye ile kamati kuu ya Chadema. Na kumfukuza mtu wanachama au kuchukua disciplinary measures ni mchakato. Au hamwezi mkaibuka tu leo hapa alafu mnafukuza mtu. Hata hao waliofukuzwa, kwa mfano kama hata Zitto Kabwe, ilikuwa ni mchakato. It's a process. Sasa ili tusiende kwenye migogoro mingi, ionekane kwamba anaogopwa, si amechukua fomu ya kama mwenyekiti na amechukua fomu ya kugombea mwenyekiti, tutamaliza naye kwenye debe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni natural exit.
mmemwacha Lissu muda wote ili mkammalize kwenye uwenyekiti.
Actually, Lissu alitangaza kwamba anagombea umakamu mwenyekiti. Kama unakumbuka very well. Alitangaza anagombea kama mwenyekiti mpaka akaandika barua kwenye ofisi ya katibu mkuu kwamba anagombea nini? Makamu mwenyekiti. Na mimi ndio niliyetangaza kugombea naye. Akaogopa. Akanikimbia. Akasema kwamba mimi nikimshinda, taarifa tulizonazo kwamba mimi nikimshinda kwenye makamu mwenyekiti atadhalilika sana. Kwa bora aende agombee na Mbowe, kwa hata akimshinda ionekane kwamba ameshinda na mwenyekiti.
Lakini ye anasema Wenje ni kinyago cha kuchongwa na mwenyekiti. Kwa hiyo badala ya kukabiliana na kinyago ameamua kumfata mwenye kinyago ambaye ni Freeman Mbowe.
Kwenye siasa kuna mambo mengi, but I can assure you, I am a self-made man. Mimi ni mtu ambaye sijatengenezwa na mtu. Mimi nimezaliwa huko Shirati. Babangu hakuwahi kuwa hata mwenyekiti wa kijiji mimi, wala balozi wa nyumba kumi. Wewe umesikia jina la Wenje baada ya mimi kuwa mwanasiasa? Nimekuwa mwenyekiti wa kanda wa Chadema, si ndio? Actually nimeanza kuwa mbunge wa Nyamagana. Nani alinifanya kuwa mbunge wa Nyamagana? Ni wananchi wa Mwanza. Sio mwenyekiti Mbowe, ni wananchi wa Mwanza. Mbona kipindi chote hichi nagombea mwenyekiti wa Chadema wa kanda? Nimegombea mara tatu. Actually huu ni ushindi wangu mara tatu consistently. Mbona hawakuwahi kusema nimepelekwa na Mbowe?
Lakini hapa kwenye umakamu mwenyekiti ndo anasema ni maelekezo ya Freeman Mbowe kwamba nenda pale ili tumtoe Lissu.
Na mimi ni mjumbe wa kamati kuu.
Sasa Lissu akaona kama wewe umetumwa na mwenyekiti Mbowe, mimi namfuata mwenyekiti Mbowe tukabiliane uso kwa macho.
Sasa hayo ni mawazo ya kiuoga. Hivi mimi nitumwe na Freeman Mbowe nigombee hili iweje?
Ili apate msaidizi ambaye hamchallenge, kwa sababu wewe unaonekana ni pro Freeman. Kwa hiyo
Lissu sio kwamba anamchallenge mwenyekiti. Lissu anamtukana mwenyekiti. Unajua kuna kuchallenge na kutukana. We must know the difference. Kuchallenge mtu, actually tuna system ya kwenye vikao. Hivi unapoenda pale kwenye mkutano wa hadhara, unasema kuna mtu ameongwa magari na serikali. Hapo ni kumdhalilisha, kumtukana, ambao alafu sio kweli.
Wenje unavomuelezea Lissu ni kama unamuelezea mtu muongo, mzushi na mwenye kuropoka ropoka.
Sasa yes.
Ndivyo ilivyo.
Watanzania wote wanajua Lissu anaropoka. Uwezo wa kuzungumza sana Na kuropoka sana na kutukana watu haikufanyi kuwa kiongozi bora.
Watu wana sababu gani ya kuiamini Chadema ambayo ndo imemleta Lissu na kumfanya kuwa makamu mwenyekiti na hata kumsimamisha kugombea urais kama ni mtu wa namna hii, mzushi, muongo, mropokaji? Kwa nini Watanzania wasiipuuze Chadema? Kwa sababu sasa Chadema ndo imeleta kiongozi wa namna hii. Nyinyi hamkuyajua haya yote?
Sikiliza, mara nyingi kwenye siasa, mwanasiasa yoyote anapopata umaarufu mpaka anaamini sasa kwamba anakuwa na umaarufu kuliko chama, that is when you know their true colors. Ndio maana wanakuambia kwamba ukitaka kufahamu mwanadamu vizuri, mpe cheo au mpe fedha au mpe pombe, sasa utafahamu true character ya huyu mtu. So Bwana Lissu tulipompa hiyo fursa na chama kugombea urais, akapata huo umaarufu mpaka akafika wakati anaamini kwamba yeye yani yeye ndio, yani Chadema iko ndani yake, kwamba yeye ndio amekuwa kikubwa kiasi kwamba imeza Chadema, kiasi kwamba akiondoka ndio chama kinakufa. Sasa baada ya kupata huu umaarufu ndio sasa Lissu hakuwahi kutukana watu kabla hajawahi kumpa fursa ya kugombea urais. Kwa akapata cheo, yani sio cheo, akapata umaarufu. Sasa umaarufu itaonyesha hulka ya mtu. Sasa tumejua hulka yake baada ya kupata umaarufu.
Ni lini mmeona mwenendo wa Lissu umeanza kuwa kwenda ndivyo sivyo? Kwa sababu kipindi chote sisi hatukuwahi kusikia malalamiko kutoka kwa wanachadema wala uongozi wa Chadema kuhusu Lissu. Tumeanza kuyasikia malalamiko yenu wakati wa uchaguzi, ndipo tunaanza kuona sasa mpo uncomfortable na Lissu. Siku zote mlikuwa sawa na yeye
Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wetu, na mimi ni Freeman role model wangu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ni mtu mvumilivu. Unaweza ukanitukana ukazusha mambo mengi na nikavumilia mpaka itakapofika time ambapo naona kwamba sasa we have to speak. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hata ndani ya chama kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Ndani ya vikao mengine tunakaa tunaonyana, tunasema hiki sio sawa, hii Lissu umefanya sio sawa, hii umefanya sawa. Wakati mwingine anaomba radhi, tunasonga mbele. Kesho yake tena anarudia tena mambo yale.
Lakini Lissu mwenyewe anasema hajawahi kuhojiwa na vikao vyovyote vya kinidhamu vya chama. Hiki ni kama kinaonyesha kwamba amekuwa na mwenendo mzuri tu ndani ya chama, ndio maana hakuna vikao vyovyote vya kinidhamu vimewahi kumhoji au kumpa tuhuma zozote. Tuhuma hizi zinaibuka muda huu.
Lissu ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, sawa, ambaye analalamika huko nje kote kwamba chama kinanuka rushwa na kila sehemu. Na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama. Hajawahi kufanya chochote. Sisi kwenye kamati kuu, brother, kama ni mtu kwa sababu mwisho wa siku chama cha siasa tunahitajiana. Lissu ana strength zake. Lissu ukimpeleka huko kwenye majukwaa huko aende atukane CCM, hiyo ndio kazi yake. Yaani busara zaidi hapo hana. Hiyo anaweza sana. Sasa kila mtu ana strength yake kwenye chama. Tunahitajiana. Na madhaifu yake naye tunamhitaji sana. Tunahitajiana kivyovyote vile. Kwa lazima ili mjenge chama cha siasa, kwa sababu tukuzaliwa nyumba moja, lazima tuvumiliane. Lakini mnavumiliana, inafika wakati kwamba sasa it's getting out of hand. Ndio maana ili tuende kwenye hizo process za kinidhamu sijui nini, ambapo watu wengine watafikiri kwamba huyu jamaa labda wanaonewa. It's easy kwamba twende nao mpaka kwa wajumbe, si ndio? Kura zipigwe. Lissu akishinda kama mwenyekiti wetu, miaka mikwanza tu ya mwaka wa kwanza tu, wa kwanza tu, mwaka wa kwanza, wanachama wa Chadema ndio wataandamana kwenda kumuondoa. Lissu ambaye kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati 2011, no 2013, 2012 mpaka 2013, mwenyekiti wa kanda ya kati. Kanda ya kati imebeba mkoa wa Singida, Dodoma na Morogoro. Alikuwa mwenyekiti wa kanda kwa mwaka huu. Kamati tendaji ya kanda ikaitana, wanataka kumimpeach, kumuondoa kwa sababu hakufanya jambo lolote, kuitisha mkutano, vikao. Alienda kwenye mkutano mmoja, jimbo linaitwa kule Kilombero, kwenda kumnadi jamaa anaitwa Lijualikali, aligombea udiwani kwenye uchaguzi mdogo. Baadaye Lijualikali akaja na yeye akashinda kama mbunge, siku hizi ni mkuu wa wilaya somewhere huko Nkasi. Peke yake katika kipindi cha mwaka mmoja. Kamati tendaji ikakaa ikasema huyu tunamuondoa. Kwa heshima akashauriwa, bwana jiuzulu.
Kama Lissu alishashindwa uongozi kutoka kwenye ngazi ya kanda kama unavyonieleza, Hili la kumpigia kura zaidi ya 90% za umakamu mwenyekiti limetokea 2019 akiwa ameshafanya uongozi huku kwenye kanda, lakini pia kumpitisha kuwa mgombea urais amepitishwa kwa zaidi ya 90% na wanachama wa Chadema mwaka 2020 akiwa ameshahudumu huku chini. Manake mliridhika na rekodi zake za utendaji.
Makamu kwanza aligombea na mtu dhaifu sana, hiyo ni kwanza. Lakini pili, makamu mwenyekiti ni mtu ambaye hana shughuli nyingi sana. Yaani yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, lakini pia ni principal assistant wa mwenyekiti, kwamba anatakiwa mshauri mwenyekiti na mambo kadha wa kadha. Yaani sio mtu ambaye anafanyia, yani anasimamia management ya chama katika eneo husika.
Wewe unaamini Lissu?
So that is one. Lakini hii ya kugombea urais, unapokuwa na mgombea aina ya Magufuli, ile type ya Magufuli, we know Magufuli alivyokuwa, inabidi upeleke mtu ambaye akili yake inataka tabia yake na hulka yake inataka kwenda kumatch up.
Kwa mlimsimamisha Lissu kwa sababu mliona ana tabia kama za John Pombe Magufuli.
Narudia tena kwamba siasa ni wakati na mazingira, na aina ya mgombea ambao opponent wako anatoa, nyinyi mtoe mgombea wa aina gani? Kwa hulka na style za siasa za Rais Magufuli, alikuwa anahitajika mtu ambaye akili yake na hulka yake inaendana na mazingira hayo, na ndio maana tulimpeleka. Na narudia kwamba huyu jamaa amebadilika sana baada ya kupata umaarufu ya 2020.
Lakini Wenje, miaka 20 Chadema, mwenyekiti wenu bado ni Freeman Mbowe. Mnataka kwa miaka 25 Freeman Mbowe aendelee kubaki. Na nikiwasikiliza nyie mnaomuunga mkono Mbowe mnasema hatuna mwingine zaidi ya Mbowe kwa sasa. Huu sio udhaifu kwa chama hiki kukaa miaka 20 bila kuwa na mwanasiasa mwenye uwezo unaolingana na Mbowe au zaidi ya Mbowe? Huu sio udhaifu kwa Chadema?
Hatujasema kwamba kuna mwingine zaidi ya Mbowe,
Kwa sababu ndo mtu pekee mnayemnadi.
isipokuwa kwa majira haya sisi, does not mean kwamba eti Mbowe ndio mtu the best ndani ya Chadema, lakini kwa majira haya tunaamini kwamba Freeman Mbowe bado anafaa. Na miaka 20 brother, ni miaka michache sana kwenye hizi siasa za struggle. Raila Odinga yuko pale sasa hivi. Raila Odinga na miaka karibia anakimbilia 80, bado ndio party leader wa ODM. Nyerere hapa Tanzania, ukicombine miaka ambayo Nyerere aliongoza TANU pamoja na CCM, inazidi miaka 30.
Mmekuwa mkimtolea mfano Mwalimu Nyerere kwamba alikaa kwa muda mrefu, lakini Mwalimu Nyerere mwenyewe wakati anaachia madaraka anasema alikuja kugundua kwamba kuna watu wengi nyuma yake wanaomwambia endelea, endelea kwa sababu hatuwezi kwenda bila wewe, lakini akagundua watu wale walikuwa wanamaanisha maslahi yao binafsi yatasimama, ndipo akaamua kuondoka. Hatuwezi kuliona hili kwa Mbowe kwamba nyie mlio nyuma yake mnaosema mwenyekiti endelea, endelea, ni kama yale ya Mwalimu Nyerere. Alikuja kubaini wengi waliokuwa nyuma yake wakisema endelea mwalimu ni wale waliokuwa na maslahi binafsi, na wewe ni mtu wa karibu wa Mbowe na sasa hivi unataka kuwa msaidizi wake, kwa hiyo una maslahi kwenye hili, ndio maana unapiga kelele ukisema endelea, endelea.
Sisi ambao tuko humu tunajua majira yanamhitaji Freeman Mbowe. Na ukitaka kujua kwamba sisi sio wapambe na Freeman pia hana wapambe, ndio maana umesikia ametangaza kwamba hii ndaenda kugombea kwa mara ya nini? Kwa mara ya mwisho. And that is just 25 years. Bado ana utofauti mkubwa sana na wenye viti wa vyama vingine vingi vya upinzani ukanda huu wa Afrika. Wapo, nimekupa mfano wa Raila Odinga, who is also my friend. Raila ni rafiki yangu kabisa, my personal friend.
Lakini ukiangalia hata Raila unayemtolea mfano, mvuto wake unazidi kupungua kwenye jamii kutokana na kukaa muda mrefu, lakini na misimamo yake kuonekana inazidi kulegea. Ndicho ambacho watu wanakiona kwa Freeman Mbowe kwa sasa hivi. Freeman yule wa kipindi cha nyuma na huyu wa sasa hivi, wanaona kama misimamo yake inazidi kulegea, ndio maana wanaamini ni zama mpya, rise ya Freeman Mbowe imefika mwisho, na sasa wanaona kinachofuata ni fall of Freeman Mbowe. Haulioni hili hata kwa wanachadema mitaani, jinsi wanavyozungumza mitandaoni, wanachama wengi mashuhuri wa Chadema wanaonyesha kwamba Freeman zama zake zimefika mwisho.
Point of correction. Kwanza Raila Odinga baba, umaarufu wake bado uko juu kabisa. Baba yuko vizuri. Na hata leo akiitisha maandamano utaona tu. Sasa coming back to issue ya hiyo unaosema ya Freeman kwamba hivi ni lini Freeman alifanya siasa tofauti hii anayofanya? Freeman ni mtu tu wa season anayejua kwamba kwa wakati huu tunaenda barabarani, kwa wakati huu tunaweza tukazungumza. Na ngoja nikwambie brother, ukishupaza shingo sana, yaani ashupazae shingo sana huvunjika shingo. That one is in the Bible. Kwa hiyo kuna wakati maisha ya siasa yana dictate mkae chini mzungumze. Na ukisikiliza wanachama wa Chadema wanasema eti sasa tunahitaji mtu kama Lissu ambaye atafanya watu waandamane, afanye siasa ya jino kwa jino. Hivi ni lini kamati kuu yetu ya chama ilisema kwamba watu wasifanye siasa jino kwa jino? Au Lissu amegombea urais 2020. Anaamini tuliibiwa kura. Na sisi tunaamini tuliibiwa kura. Alifanya nini kama mgombea urais? Aliitisha maandamano, akakimbilia ubalozi wa Belgium, na ni ubalozi wa Ujerumani, akaondoka nje ya nchi. Juzi hapa tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Anakotoka jimbo analotoka Lissu, alikuwepo pale yeye mwenyewe 5 days yuko mle ndani. Hajatangazwa hata kitongoji hiki. Amefanya nini? Na haya maridhiano brother, historia ya maridhiano yapo, hatujaifanya Tanzania pa mara ya kwanza. Yapo duniani kote. People talk. Kuna namna ya kufikia malengo. Sometimes through negotiations. Ndio maana Tanzania hapa hata kwenye uhuru, tulipopigania uhuru, hatukumwaga damu. Damu ilimwagwa kwenye historia ile ya kina Mkwawa huko kipindi hicho wanapambana na wakoloni, hizo vita za kina Mkwawa, vita vya Maji Maji kule. Lakini this second phase ya kudai uhuru wa Tanzania, tunasema sisi hatukupata uhuru kwa njia ya nini? Ya damu. It was negotiations. Na tulinegotiate na wakoloni.
Lakini Wenje, watu wanasema kwamba moja kati ya jambo linalofanya Chadema muendelee kumng'ang'ania Freeman Mbowe, especially nyinyi ambayo mpo karibu naye, ni kwa sababu Freeman Mbowe ni tajiri na amekuwa akitoa fedha zake kwenye baadhi ya shughuli za chama, ndio kinawafanya sasa muone mtu mwingine yoyote. Ni kama ni watu ambao mmekuwa tegemezi kwa Mbowe, mkiamini kwamba pasipokuwa na mtu ambaye ni tajiri kama Mbowe chama hiki kitayumba, na mnasahau kuunganisha nguvu ya wanachama wa kawaida ambao wanaweza wakafanya chama kikawa na mapato zaidi. Na ndio maana hata jengo la chama mmekuja kununua kipindi hiki ambacho mna ruzuku ya milioni 107, lakini kuna kipindi mlikuwa mna ruzuku ya zaidi ya milioni 300, mlishindwa kununua jengo.
Hiki chama brother, kila mtu anajitolea na anatoa mchango katika ngazi aliyopo. So hiyo ni kwanza. Kwa sio kwamba Freeman peke yake ndiye anachangia hiki chama. Kila mwanachadema popote pale anatoa jasho. Coming back to Freeman. Ukweli ni kwamba kuna wakati tunakwama kabisa kwenye chama. Kabisa. Kabisa. Mpaka tunaomba michango za kila mtu. Kwa mfano, mwaka jana tumefanya operation. Chama kilikuwa hata na hela ile ya kuendesha ile helicopter. Kwa Freeman akasema bwana, helicopter inaleta hamasa. Anaenda kutafuta resources zake yeye mwenyewe kuja kutuletea helicopter.
Lakini inaelezwa kwamba Freeman fedha hizo zote amekuwa akikikopesha chama na baadaye anajirejeshea kwa mlango wa nyuma.
Sio kweli. Kuna wakati tunaweza tukawa tumekwama. Tukaomba mtu yote, mwanachama yote anaweza kutukopesha kwenye kamati kuu. Hakuna. Tukitaka kukopa anatusaidia. Sasa hivi mtu ngoja.
Kwa Freeman amekuwa mkopeshaji mkubwa wa Chadema,
Sio kila mara. Wapo wengi ambao wameshatukopesha. Lakini hivi mtu akiwakopesha hela mkimrudishia, sio, afu anasema mlango wa nyuma upi sasa? Kwa sababu arudishiwi pesa kinachozidi alichokopesha chama. Arudishiwe hicho hicho. Hapo kuna kosa gani? Leo kwa mfano naenda kwenye mkutano mkuu wa chama, hatuna fedha. Freeman ametuchangia. Juzi tulipewa target, hata mimi Wenje nimepewa target ya fedha ya kuchangia chama ili tufanikishe mkutano mkuu. Lissu ameambia tutafute tu milioni 30. Mbowe aliambia tutafute milioni 50. Mimi nimepewa target milioni 5. Mnyika katibu mkuu siana milioni 15. Kila mtu kwenye kamati kuu yote. Mpaka leo as we speak Lissu hajatoa hata ndururu na tuna wiki mbili zimebaki hapa.
lakini
Freeman akaamua yeye mwenyewe kutuchangia free milioni 250.
ambayo sio mkopo.
Sio mkopo. Milioni 250.
Kwa miaka zaidi ya 20 ya wenyekiti wa Freeman Mbowe, kwa nini ameshindwa kufanya ubunifu wa kuwa na chanzo cha mapato cha kuaminika? Kwa sababu Chadema maisha yenu yote ya kisiasa mmekuwa mkipata fedha kwa mtindo wa kubangaiza, kupitisha bakuli, kuomba kuchangiwa. Mmeshindwa kuwa na vyanzo vya mapato vya kuaminika ambavyo vinaweza kuingiza fedha.
Chama cha siasa kama Chadema, chanzo chake kikubwa cha mapato lazima kiwe subscription fee, ada ile ya wanachama ya kila mwaka. Ukiacha na ruzuku ambayo is not stable. Ruzuku inategemea na kwamba uchaguzi umetokaje, si ndio? Uchaguzi huo, kwa mfano mnaenda kwenye uchaguzi kuu mwaka kesho, umetokaje? Lakini chanzo reliable cha kupata mapato ya kuendesha chama lazima kiwe ada ile ya wanachama. Hakuna mradi. Wewe ni Mtanzania hapa, you are here. Wewe sio mgeni.
Hakuna mradi ambao chama cha upinzani hapa Tanzania anaweza kafanya wakaachwa salama na serikali. You know, hata kununua ile jengo pale ilifika wakati figisu figisu kwa nataka kuingia ili tusinunue. Leo Chadema kikisema kwamba hata basi tunataka labda kununua hata bonds. Yaani ikijulikana tu kwamba tunataka kufanya biashara, kitu chochote ambacho kitega uchumi, lazima kuwe frustrated.
Mmewahi kujaribu kufanya hilo Wenje, au mnaishi kwa hisia?
And you know, tulifanya hata attempt za kuwa na hizi TV, serious media.
Mlinyimwa usajili?
Zote zilikwama. I'm telling you.
Zilikwamia wapi?
Miaka hiyo yote huwezi kupewa hata hicho kibali. Lakini nachosema
Lakini mna Chadema Digital, Chadema TV online na ina operate
ngoja sasa tukwambie Charles, ubunifu ambao tuko nao kwa sasa, hii Chadema Digital, na tukahamasisha watu wa Chadema, kila mtu akalipa ada. Akalipa ada. Akalipa ada. Chadema kitakuwa na mapato mengi ya kuweza kujiendesha.
kupitia chanzo hicho kimoja.
Hicho kimoja. And it's enough. Kwa sababu chama cha siasa primarily kinatakiwa kiendeshwe na ada ya wanachama. Lissu ni mtu ambaye hawezi aka create, yani yeye mwenyewe hata kubuni hata chanzo kimoja cha namna kuendesha hiki chama. That's one. Ni mtu anayegawa watu. Ni mtu muongo anayesingizia watu vitu vingi ndani ya chama. Mtu ambaye anaweza akaropoka tu barabarani akavujisha siri za chama. Kwa mfano, siku moja juzi tu hapa baada ya chaguzi za serikali za mitaa tulikuwa na kamati kuu. Maazimio yote kamati kuu ikaonekana Msigwa nayo. Kesho yake Mbowe anatakiwa aende azungumze, Msigwa tayari anayo yote. Msigwa anarafiki wa nani kwenye chama chetu? Na kwa hiyo mwenyekiti wa chama anatakiwa mtu msikivu.
Lakini Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu na nyie wajumbe wa kamati kuu wote ni marafiki zake. Kwa nini Msigwa huyu baada ya kwenda CCM mnamgeuza kwamba ni rafiki wa Lissu peke yake?
Lissu anakiri kila siku kwamba Msigwa ni best friend wake. Sawa. Na kiongozi wa chama taifa anatakiwa mtu msikivu, mtu anayeunganisha watu, mtu ambaye hakurupuki.
Mimi nikitazama maoni mitandaoni ya wanachadema ambao miaka yote walikuwa wakimuunga mkono Freeman Mbowe, katika kipindi hiki wanasema Freeman inatosha. Hiyo inanipa picha kwamba kuna wanachadema wengi wa kawaida ambao wanaona kwamba zama za mwenyekiti zimetosha na sasa ni wakati wa Tundu Lissu. Unaiona nguvu ya Lissu kwa wanachama wa kawaida wa Chadema?
Sijui hiyo research umefanya kwa kiwango kipi. Hiyo ndio sijui kama umefanya kiwango kipi. Social media imejaa watu ambao ukiamua kuishi maisha yako kwa pressure social media, then umepotea. Kwa sababu pale kuna watu wengine ambao hata majina yao huwezi kujua. Mtu anajiita ghost, mwingine yuko kwenye social media atajiita labda mpenda maendeleo, mwingine kwa sababu mpenda maendeleo ni nani? Mwingine atajiita sijui nyara ya serikali, wako humo. So ukiishi maisha yako na kufanya maamuzi kulingana na pressure social media, then you are lost. Na vita ya kutaka Freeman aondoke leo haijaanza leo. Toka miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita tunapigaga vita tu. Alipokaa tu miaka 10, oh, na CCM nyie ndio mna mwenyekiti hamtaki kumbadilisha kwa sababu wanajua nguvu alionayo Freeman Mbowe na fikra zake ya kuendesha mageuzi katika taifa letu. Ndio maana kwa wakimhofia. So kuniambia kwamba Lissu, kama Lissu ana nguvu, yeye ana nguvu kwenye huko social media, huko anako kesha, huko Clubhouse na huko space. Chama kiendeshwi na watu wa diaspora. Yaani kuna watu huko kwenye diaspora huko ambao wanatupa pressure kwamba eti Lissu ndio anafaa. Mtu ambaye hajawahi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. So all in all, conclusion, tukutane kwenye debe tarehe 21 ndio mtajua kwamba ana nguvu Chadema au hana.
Kwa nini mnadogosha nguvu yake kipindi hiki? Kwa sababu tu anataka uwenyekiti ndio mnashindwa kusema uhalisia huu, ama nguvu yake imeshuka lini? Kwa sababu tunavyojua siku zote mmekuwa mkimwachia hata jukumu la kuongoza maandamano kwenye sehemu baadhi. Leo hii mnaposema nguvu yake ni ndogo, mna maana gani? Mbona mmekuwa na ndimi mbili ndani ya muda mfupi?
Hakuna mtu ambaye anapuuza nguvu ya Lissu. Na hii mikutano hadhara unaosema ameongoza nchi nzima, nani hajaongoza mikutano nchi nzima? Hata mimi Wenje have been all over this country. Freeman Mbowe amekuwa, yani hivi kuna mtu ambaye amesafiri nchi hii kuongoza, yani kuongoza operations za Chadema kuliko Freeman Mbowe? Kwa hata Freeman Mbowe huyu ndiye aliyemleta Lissu. Amefanya labda mikutano mingi kipindi anagombea urais, kwa sababu si alikuwa anataka kuwa rais bwana. Anagombea urais, si lazima ufanye mikutano kila sehemu. Ila lazima pia mjue kwamba tunapofika kwenye kipindi cha uchaguzi, hata wewe leo ukigombea na Na mtu yoyote hapo ofisini kwenu, lazima makundi yatakuwepo. Ningekuwa very surprised kama ito kwenye mtandao watu wote wanamuunga mkono Mbowe au watu wote wanamuunga mkono Lissu. Lakini mjue hata dhahabu ile iwe nzuri zaidi lazima ipite kwenye moto mkali. Kwa hiyo kipindi hiki kwetu Chadema ni muhimu sana ili tuwe tested. Yaani kama sisi tunaweza kuhandle, kama tunaweza kuhandle pressure yetu ya ndani, tofauti zetu za ndani, tukahandle vizuri na tukatoka vizuri, Watanzania wengi watatuamini. Watasema kumbe hawa watu kama wanaweza kuhandle masuala yao vizuri, hata nchi tukiwapa watahandle. Kwa lazima tuwe tested. Yeah. Lakini tutavuka salama.
Mazungumzo yangu na Ezekia Wenje bado yanaendelea na tunaenda mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea kuzungumza na Wenje hapa kuhusiana na masuala mengine ndani ya Chadema. Kumbuka kwamba hii ni Wasafi TV na mimi ni Charles William.
One on One with Charles William.
Ezekia Dibogo Wenje anatajwa kwamba ni dalali ambaye ametumika kumchukua mtoto wa Rais Samia na kumpeleka nyumbani kwa Tundu Lissu. Tuhuma hizi zinaendelea kukuandama
Katika nchi yetu kuna historia ya wanasiasa wengi kuumizwa na wanasiasa wengine, mengine kwa sababu ya chuki, mengine kwa sababu wako kambi tofauti, mengine kwa sababu zao binafsi. Ilitokea kwa mfano kwa Edward Lowassa, walimbagaza sana kwamba ndio fisadi mkubwa katika taifa letu, akawa resilient. Sasa nirudi kwenye hili, na huu ni uongo mwingine wa Lissu. Kuna kabla sijaenda sasa kwenye hizo details, kuna kipindi Lissu alifanya interview akakiri kwamba huyu jamaa kweli alikuja nyumbani kwangu na nikampa nini hizo documents, na nikamwambia hii ukinisaidia nikalipwa utakuwa rafiki yangu.
kwa maana ya gharama zake za matibabu.
Yes. Sijui kama mlisikia hiyo interview na Odemba.
Naam.
Alisema. Sasa kama huyu mtu ambaye alisema kabisa kwamba purposely kwamba jamaa alienda nyumbani kwake kuchukua hizo documents kwamba ataenda kumsaidia na akampa na akamwambia hii ukinisaidia utakuja kuwa rafiki yangu. Hii habari ya kupelekwa kuongwa ilitoka lini? Haya, sasa narudi kwenye hoja.
Lakini ni
Ni kweli na nilisema kwamba nilienda nyumbani kwa Lissu kwa mwaliko wa Lissu. Kwa sababu siku moja nikiwa kwenye function nilikutana na, tulikuwa kwenye function, private function tu. Tukiwa pale katika kutambulishana, hivyo ndivyo tulivyofahamiana na huyu kijana.
Abdul.
Yes. So nikamwambia bana huyu ni Abdul. Mheshimiwa Wenje bana wewe nakufahamu, ila sio mimi sio mwanasiasa, huwezi kunifahamu. Ni mtu muungwana tu, kijana wa Kitanzania ambaye na yeye ana aso zake kwenye maisha, na yeye ana story yake, ana mapito yake ambayo naye amepitia katika nchi yetu. Ni mtu muungwana tu ambaye sasa katika kuzungumza nikamuuliza kwa sababu Lissu mimi kwangu huko nyuma Lissu alikuwa kama family friend. Lissu kwa mtu wa karibu tu. Nikampigia Lissu, nikamuuliza huyu jamaa, mbona serikali haitaki kumlisu pesa zake, kumlipa Lissu fedha zake anazodai za matibabu? Akamwambia bwana alishalipwa zamani. Nikamwambia sidhani. Lissu alikuwa Belgium, nikampigia simu. Nikamwambia bwana, kuna mtu nimekutana naye hapa ni fulani fulani, lakini ananiambia zile pesa zako ulishalipwa. Lissu akamwambia bwana kaka sijalipwa hizo hela. Nikamwambia basi kama hujalipwa, nimeweka loudspeaker. Jamaa, basi mwambie akija kama ana hizo documents alete ili mimi niende nijue kwa nini, nifuatilie, nisaidie kufuatilia. Basi Lissu akaja. Actually tulipanga kukutana kwenye hicho kikao tulipanga kufanya somewhere in Masaki kwenye hoteli fulani hivi. Then baadaye Lissu aliugua sana kwa sababu tulitokea Arusha mimi na Lissu hivi. Aliugua sana. Kwa baadaye tukaamua kwamba basi Lissu akasema bwana kaka naumwa na wewe unajua kama inawezekana njoo na yule bwana mdogo hapa nyumbani kama tunaweza kuzungumza, kachukua hizi karatasi. Mimi nikamuuliza huyu jamaa, bwana unaweza kaenda? Akamwambia sina shida kaka. Si makaratasi ndio nataka kuchukua tumsaidie sasa. Kwa huyu bwana mdogo was just playing a good Samaritan.
Wamekuwa wakisema kwamba stori yako na Abduli unazungumzia mlikutana katika hafla, lakini utaji ni hafla gani ili watu waweze kuthibitisha na kukumbuka kwamba kama kulikuwa na hafla ya aina hiyo ambayo Abduli alikuwepo. Ni wapi hapo mlipokutana na Abduli ambapo hapazungumziki Wenje?
Nimesema ni hafla private, sio hafla ya serikali.
Sasa kama mtu amewalika nyumbani kwake, kwa mfano labda mmeenda kwenye labda rafiki yangu labda mwingine yuko labda sehemu anaishi na familia yake, akanikaribisha, alafu nikafika, alafu kwa nianze kusema kwamba ni nyumbani kwa fulani, alikuwa na birthday ya mtoto wake. That is not right. Huh? Ethically.
Mkutana eneo la faragha
Yeah, that's not right. Haikuwa function ya serikali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tukaenda nyumbani kwa Lissu. Lissu akatupokea vizuri tu, tukakaa tukazungumza kama 30 minutes. Lissu akasimama akaenda akaleta documents zote kwenye mfuko, ambao ni makaratasi yanaonyesha zile receipt za hospitali, sijui nini, nini, zote akaweka pale. Then akamwomba huyu kijana email address yake ili amtumie cover letter, kwa sababu ili si umeleta receipt, si lazima iwe na cover letter na mchanganuo kwamba labda receipt namba hii mpaka namba hii, hizi ni labda matibabu ya Nairobi Hospital kadhi kadhi. Kwa akamwomba email address, akamtumia cover letter. So hivi mtu aliyekuja kukuonga na ukamfukuza nyumbani kwako na akamwomba mpaka na email address, akamtumia email address, yule kijana akaondoka naye. Sasa swali ni iko hivi. Hivi sasa Lissu haongwe, amesema alikuwa anataka kupewa shilingi ngapi ili afanye nini? Ahame CCM. Kwenye kamati kuu ya Chadema tuko wengi. Wapo kina John Heche, wakina Godbless Lema, Msigwa alikuwepo, mimi nipo. Wako wengi. Hivi ni nani mle ndani ambaye anasifia serikali? Au ambaye sasa ameongwa kwamba sasa afanye mikutano ya hadhara, akosoi serikali, hata moja ni nani? Na narudia tena, hili swala limetokea mwaka jana mwezi wa 5. Mwaka jana mwezi wa 5. No, mwaka jana mwezi wa 11. Last year Lissu amekuja kuanza kuizungumza mwezi wa 5 mwaka huu.
miezi 6 tangu litokee.
Yes, baada ya kuonekana mimi sasa simuungi mkono. Sasa kwa hulka ya Lissu mnayemfahamu Lissu, mtu aende nyumbani kwake anataka kumuonga akae miezi 6 kwa huyu Tundu Lissu.
Lakini we mwenyewe umekaa kutoka mwezi wa 5 tangu Lissu aanze kuongea, umekuja kuongea miezi 7 baadaye. Si ni watu wale wale?
No. Hulka yangu mimi tofauti na Lissu, na mnanifahamu na Lissu mnamfahamu. Mimi ni mtu ambaye I take time kuprocess. Tumezungumza hivi vitu kwenye kamati kuu ya chama. Tuambia huyu unachosema kwamba ni uongo. Kama Lissu kweli tulienda nyumbani kwake na alijua kwamba tunaenda kumuonga, Lissu asingeweza kuturekodi. Mwambie alete hizo rekodi basi. Watu wanakuja nyumbani kwako kwa sababu sasa si yeye anasema tunaenda kumuonga, maana baada alikuwa anajua tunaenda kumuonga. Asirekodi. Mwambie atoe basi hiyo rekodi. Aseme nataka kuongwa shilingi ngapi kwa ajili ya nini? So haya yote actually sio mimi tu ambaye Lissu, nimekupa mfano hapa. Sio mimi tu ambaye Lissu amenisingizia. Lissu amesingizia mwenyekiti wetu Mbowe mara nyingi. Nimekutoa mfano wa magari hapa anaosema Mbowe alipewa. Hivi kweli mimi kwa reputation ambayo nimejenga nchi hii, exposure nilionao, uelewa nilionayo, mimi kwenda kumwambia Lissu kwamba kuna watu wengine wameongwa bila ushahidi, na wameongwa ili wafanye nini? Na kikao tulichofanya nyumbani kwa Lissu it was only once. Sometimes ukikaa ukimsikiliza Lissu, kiongozi anayeshinda kwenye social media, anashinda kwenye clubhouse, anashinda kwenye space, kujaribu kuchafua wengine. Ujumbe wake nao mpa ni kwamba huwezi kuwa msafi kwa kuchafua wengine.
Unapomzungumzia Lissu huyu tunakushangaa sisi, kwa sababu Lissu huyu ndo Lissu ambaye mmezunguka naye kila sehemu mkisema ni mtu sahihi, ni mtu safi. Haya yote yanaibuka wakati wa uchaguzi. Unahisi nini kimemkuta Lissu mpaka mnasema amebadilika kama Zuena?
Lissu alikuwa mtu mungwana sana huko nyuma, umaarufu. Na nilikwambia ni toka mwanzo kwamba ukitaka kupima hulka ya mwanadamu, ungwana wake, apate pesa, apate umaarufu au anywe pombe, utaelewa atatoka nje.
Urafiki wako na Lissu ulikoma lini? Kwa sababu umekuwa ukisema mara kadhaa kwamba alikuwa rafiki yako wa karibu sana.
Mimi Lissu nimemsaidia vitu vingi sana. Na nasikia anasema juzi, anasema hapo kwamba mimi simdai.
Anasema humdai chochote na hujawahi kumkopesha chochote.
Sikiliza. Hivi mtu anapo anakuja kwako, si ndio? Anatuma jumbe. Naenda kwa Mheshimiwa Wenje bana, mwambie au mimi niko South Africa, awasaidieni hapo milioni 2, na anapiga simu, labda tunaenda Arusha, tutamrudishia. Unatoa milioni 2 leo. Siku nyingine wanakuja kwamba na ile gari yetu, kuna gari walikuwa wanatumia na kuna gari moja walikuwa wanatumia ilikuwa imekodishwa kama hawajatengeneza hii. Leo bwana 500,000 tusaidie, tutakurudishia. Inaenda siku nyingine milioni.
Hivi mtu anapokuja kwako anachukua hivi kwa leba ya sisi kwa mfano. Hivi Lissu na watu wake wakija kwangu wakachukua milioni 2, tutaandikishana kwa milioni 2. Hiyo level tulishapita. Sasa milioni 1, milioni 2, sio 500,000 ngapi hizo zinaenda kwa bwana, tutakurudishia tukipata fedha zetu. Kwa haya nimefanya mengi na yeye anajua na Mungu anajua.
Ni kama kiasi gani ambacho umemkopesha Lissu na watu wake?
Yani hizi milioni 2, moja pale, 500,000, milioni 2, hizo ni nyingi, zikafika hata milioni 10. Umeelewa? Hizo mara nyingi tu. Na Mungu anajua na yeye anajua. Sasa huwa mara nyingi anaga hulka ya kulipa madeni anyway. Ndio maana unasikia hata yeye alisema kwamba hata alipolipwa kinua mgongo benki yote ilichukua yote kwa sababu alikuwa walipi. Kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba mimi kama kiongozi I didn't really want to go into all this. Lakini Lissu ameamua kutupakazia mauongo mengi. So mimi as a leader I will not want to talk, huwa sipendi kuzungumza about personal issues. Napenda kuzungumza issues. Lissu hajawahi kufanya biashara hata ya nyanya. Hata ya nyanya, hata ya kuuza andazi hajawahi. So hajui haya mambo. Ndio maana akisikia hata mtu ana milioni labda 50, yani Lissu ni mtu ambaye akikukuta hata sasa hivi mimi nakula kuku atajua mimi nimeongwa. Kuku tu atajua nimeongwa. Hata akikuta familia yangu mimi leo labda inakula sangara, atajua tu hao wameongwa wanakula nini? Sangara. Sasa ni swala tu la mindset. Ndugu yangu Lissu hajawahi kufanya hata biashara kuuza nyanya. Sisi angalau we've been here on the street fighting. Mara uuze hiki, uhangaike na kampuni nyingine pale, mara hii imefeli, uanze nyingine. We've been on the streets for a long time. Nimekuwepo hapa mtaani muda mrefu. Brother, mimi nimeendesha mpaka daladala. Nimeendesha mpaka daladala pale Mwanza. So I've been a street boy. Yaani nimeanza maisha yangu huko chini, yani nimenunua daladala naendesha mwenyewe. So nimeanza kuchangisha hizi elfu moja moja zamani. Tunafanya hiki kina feli, you go to another one, mara hii imekaa sawa, hii. So we've been on the streets.
Wewe bado una urafiki na Abdul au urafiki wenu umekufa baada ya Lissu sasa kuleta haya mambo ya faragha upenuni?
No, ngoja nikwambie. Nchi hii wapo watu wa Chadema, si ndio? Ambao wameoa watu wa CCM. Wapo watu wa CCM ambao wameoa Chadema. Kakake na Tundu Lissu mkubwa aligombea na Tundu Lissu bunge akiwa CCM. Ni mwana CCM mpaka leo. Kwa hiyo masuala ya mahusiano ya mtu kuwa na rafiki na nani, katiba yetu ya Chadema haisemi kwamba ukiwa Chadema eti uweze kuwa na rafiki ambaye yuko CCM.
Abdul bado ni rafiki yako ama urafiki umekufa?
Wapo watu Chadema ambao wana marafiki na mawaziri wako CCM. Personal friends. Wapo. Wapo watu wako ACT Wazalendo wana marafiki wako CUF. So Abdul ni kijana wa Kitanzania. Kama Wenje anavyo struggle, kama Simba anavyo struggle.
Bado ni rafiki yako au urafiki umekufa, Mheshimiwa Wenje? Tunataka tupate jibu kwenye hilo.
Ni rafiki yangu ambao sio makosa.
Ni rafiki yako.
Yeah.
Urafiki wenu unachochewa na nini? Kwa sababu urafiki wowote una kichochezi nyuma yake ambacho kinafanya watu wawe marafiki na waendelee kuwa marafiki.
Kuna mambo mengi. Kuna marafiki, kuna marafiki zako sometimes mnakaa tu mna catch up, mtazungumza masuala ya familia hapa na pale, mtazungumza changamoto za biashara hapa na pale, and then you move on.
Napiga soga.
Mnapiga soga, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo unamuona Uhuru Kenyatta alipokuwa rais wa Kenya, he had so many friends ambao wengine walikutana huko mitaani na nini na nini. Alikuwa anaweza kaenda kuwatembelea akiwa president. So being a president au kuwa waziri mkuu, kwa mfano Kassim Majaliwa leo, usifikiri hana marafiki.
Wakati wa nyuma, moja kati ya vitu vilivyofanya Chadema mtilie shaka sana Zitto Zuberi Kabwe ilikuwa ni urafiki wake na baadhi ya watu wa CCM, na mkawa mnasema moja kati ya marafiki ambao walikuwa wanafanya nyinyi Chadema muwe uncomfortable sana na Zitto ni urafiki wake na aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Jack Zoka. Sasa watu wanapata hofu kwa mara nyingine, huu urafiki wa Wenje na Abdul.
Mimi na marafiki wengi nchi hii, si ndio? Wengine wako mpata mawaziri tulisoma nao, wako kwenye serikali. Wengine tulikuwa nao Chadema kama Silinde, si ndio? Msigwa, si ndio?
Wako huko. Wengine tulisoma nao ni mawaziri pale. There are things that you cannot destroy au cut kwa sababu tu ya mambo ya kisiasa. Kwa mfano, urafiki wa Zitto wao karibu na Zitto na Jack Zoka sikumbuki. Lakini zipo sababu zilizofanya Zitto akafukuzwa chama. Zipo, zilikuwa zina kabisa, zilikuwa zihusiani kabisa na mahusiano yake na mtu yote anayefahamu CCM. Kwa sababu mwisho wa siku nchi hii, si tunafahamiana? Mwisho wa siku nchi hii, brother, nimetoa mfano nikasema Dr. Slaa akiwa katibu wetu wa chama mkuu, mke wake alikuwa diwani wa CCM.
Lakini huyo mke unayemzungumzia baadaye alijiunga Chadema.
Baadaye, no.
Huoni kama watu wanaona kama hapa mmoja atavutwa sasa kati ya Wenje au Abdul, na wakuvutwa hapa watu wanaona ni Wenje.
But ngoja wewe. Baadaye na baadaye alisharudi CCM. Actually sasa hivi ni mwenyekiti, sio halmashauri, sio wapi wapi huko. Yule mama. Kwa hiyo kuna vitu vya principles in life. Na ni makosa sana watu kufikiri kwamba na nimekupa mfano. Hapa Chadema kuna watu wengi ambao wana marafiki kabisa mawaziri wa CCM. Mbona hawajaenda CCM?
Chadema hii unaiona wapi sasa? Kwa sababu watu wanaona kama kinachoendelea ndani ya Chadema sasa hivi ni kugawana mbao, na mkishagawana mbao kwa kawaida mtumbwi huwa unazama. Unaliona hili mbele ya macho yako?
Hakuna mbao ya kugawana hapa. Huu mtumbi ni wa chuma, brother. Hakuna mbao hapa. Iko hivi, na nimesema hata sasa hivi. Slaa alikuwa ni maarufu sana. Akaleta wabunge wengi hapa. Si aliondoka? We are here. Ndio maana tunasema Chadema ni mpango wa Mungu. Hizi unazoona ni turbulence. Zipo. Hata CCM wanapoenda kwenye uchaguzi wao mkuu, pale ambapo sasa rais anamaliza muda wake, mnyukano uliko CCM. Ambapo kama unakumbuka siku ile Kikwete yuko ndani mle ndani, wanarudi wajumbe wote wanaimba tuna imani na Lowassa, mpaka wakairisha mkutano kwanza.
Mshike mshike huu Wenje.
Ule ni msukosuko mkubwa na wanapita.
Lakini ilikipunguzia nguvu Chama cha Mapinduzi. Ukirejea matukio hayo yote yalikipunguzia nguvu Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, Rais Magufuli kutokana na msukosuko huo wa Lowassa alipata ushindi ambao ni mdogo kuliko ushindi ambao mgombea yoyote wa urais wa CCM amewahi kupata tangu siasa zianze kwenye nchi hii. Ushindi wa Magufuli ulikuwa mwembamba kutokana na impact ya Lowassa. Huoni na wewe hili la Lissu kwamba linaenda kupunguza nguvu ya Chadema? Maanake ndicho kinachozungumzwa hicho.
Inategemea na kwamba wewe unaiangalia katika engo ipi. Mimi kwangu mimi ambaye ni mwanasiasa mzoefu, I've been here, najua ni kipindi tu ambacho tunapita ambacho ni necessary katika growth ya chama chochote cha kisiasa. Kwa tutalihandle vipi? Yaani hiyo aftermath ya uchaguzi na nini na nini, tutalihandle vipi? That's another thing. Lakini nimekwambia ni tutavuka salama. Na tukivuka salama, mimi hii naipenda, mimi napenda hii kwa sababu hatuwezi tukalea chama cha siasa kama mayai miaka yote. Kwamba sisi tukifika kwenye uchaguzi eti bwana tupite tu salama, ambapo wengine wanataka labda wagombea. No, let it be this way.
Unaamini
Hii ndio inaleta test kwenye chama, na tukivuka salama na tutavuka salama, itaongeza thamani ya chama chetu na hata imani kwa wananchi kwetu kwamba hawa watu kama wanaweza ka handle their internal issues, basi watakuwa na uwezo wa kuunganisha taifa na kuongoza taifa.
wewe unaridhishwa na aina ya kampeni ambazo zinafanyika na pande zote mbili? Kwa sababu watu wengi wanasema kama kampeni zinazofanyika sasa hivi za kumpiga Mbowe na za kumpiga Lissu ni kama zinawavua nguo Chadema na zinaonyesha udhaifu wenu kidemokrasia kutokana na namna ambavyo hoja zinajengwa na makada wenu mashuhuri.
Hichi kitu kinachofanyika leo kingefanyika labda miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, perhaps watu wasingeiona hivi, lakini ingefanya watu wakapigana rungu kwenye nini? Kwenye ukumbi kama ilivyokuwa kwa NCCR. Now the fact that we have social media leo, watu wanacheua, watatukana kwenye social media, inaishia huko. Pale tunarudi kwenye ukumbi na wajumbe.
Kuna wasiwasi kwamba uchaguzi huu una mkono kutoka nje ya Chadema, kwamba kuna presha kubwa ya watu kutoka nje ya Chadema ambao wanataka mambo fulani yatokee ndani ya Chadema kupitia uchaguzi huu. Watu ambao mnamuunga mkono Freeman Mbowe mnalalamikia kwamba wapo wanaharakati wengi ambao sio wana Chadema wanamuunga mkono Tundu Lissu, lakini pia Tundu Lissu na kambi yake wanasema kwa mara ya kwanza wameona wana CCM wanaomuunga mkono Freeman Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti.
Mimi sijui kama kuna mwana CCM anayemuunga Mbowe mkono.
Sijui. Lakini kwa sababu kila mtu ana opinion yake. Na hata Msigwa ni mwana CCM na unakuta maandiko yake yote anamuunga Lissu mkono. Kwa hiyo mambo ni hayo hayo. Isipokuwa sasa ni kweli kwamba mimi bahati mbaya au bahati nzuri, mimi I don't care about social media. That's my life. Na wala sisomi. Mimi siamki asubuhi alafu eti mara nianze kuangalia Twitter, si mara nini. Sina huo muda. Lakini it is true kwamba ukisikiliza wanaosikiliza hayo mambo ya space, sijui Maria space, sijui mara nini hizo wanazofanyaga kila siku anakoshindaga Tundu Lissu. Mara hii sauti ya Watanzania. Kuna sikia kuna vitu kama hivyo. Wanashindaga huko kila siku nasikia.
Lakini wanachadema wengi tu wanashinda huko. Wewe umemng'ang'ania Tundu Lissu tu kwamba tu anashinda.
Yeye yuko huko kila siku. Sasa kiongozi anashindaje huko kila siku bana? Wakati chama kinaongozwa kwenye vikao. So ukisikiliza sentiments, na kuna kitu kinaitwa diaspora, sijui Tanzania ni diaspora, sijui watu ambao yani hata hajawahi kugombea tu diwani hapa, hajui changamoto tunazopitia kama chama hapa. Wanasema wao ndio nasikia wana propagate bwana sisi. Kwa actually kuna wengine wanasema ndio waliompa Lissu pressure kwamba sasa gombea na Mbowe.
Unaamini Tundu Lissu ni mpinzani halisi?
Wanani?
Ni mpinzani halisi kwa maana ya kwamba ni mpinzani ambaye hawezi kutilia shaka upinzani wake kwamba anatumiwa labda na watu kutoka chama tawala au chama au na vyombo vya dola. Unaamini Lissu ni mpinzani halisi ambaye hana mawaa yoyote kuhusu uadilifu wake na utiifu wake kwa upinzani?
Naamini Lissu ni mpinzani halisi kwa sababu Lissu mwenyewe yani Lissu mwenyewe yule unayemuona anampinga Lissu.
Una maana gani?
Na maana hivi, anaweza akasema neno hapa leo alafu kesho akalipinga. Kwa yani Lissu ni Lissu, yani Lissu ni mpinzani halisi. Yani kwanza Lissu ni mtu anayempinga Lissu. Sisi wote ambao tuko pinzani, brother, tuko hapa with a lot of sacrifice. Lissu alipigwa risasi. Mbowe amefungwa na vitu vyake vyote vimeharibiwa. Mimi kakangu aliuawa. Heche waliwahi kuua ndugu yake. Kila mtu amepitia madhila, including watu waliokuwa wanatuunga mkono. Kama kungekuwa tunatetereka kwamba like tunapenda hivi kwa mfano unachukua Mbowe anafungwa miezi 8, alafu mtu anasema labda anatumika na serikali. Hiyo ni kumuonea na kumuumiza. Mimi kakangu ameuawa, alafu unaweza kusema anatumika na serikali. Ili iweje? Kama leo naweza katoa pesa yangu mfukoni na finance chama chetu kule chini, nendeni mkafanye kazi. Ni kuumiza watu. Kwa watu wote unaoona hapa Chadema leo, hakuna exception ya mtu. Wote ni wapinzani wa kweli, wamesacrifice, na ndio maana wako hapa mpaka leo.
Pamoja na Tundu Lissu.
Exactly. Ndio maana nimekwambia wote wao unaowaona hapa ni watu ambao wamesacrifice, na ndio maana bado wapo mpaka leo, with the exception of no one. Wote. Na kila mtu amepitia madhila. Yaani kila mtu amepata share yake ya matatizo na mateso kwenye sahani yake kadri alivyopewa. Yeah.
Mheshimiwa Wenje, tunakushukuru sana kwa muda wako na imekuwa ni wakati mzuri sana. Nafikiri baada ya uchaguzi mkuu wa Chadema kumalizika, tutatafuta muda, kama utapata muda tutazungumza na wewe baada ya uchaguzi mkuu kumalizika, tuone mambo yamekuwaje na yale yatakayojiri katika uchaguzi huo. Ezekia Dibogo Wenje, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria, alikuwa hapa katika mazungumzo na Wasafi TV kwa muda wote. Mimi ni Charles William, asante kwa wewe ambaye umetufuatilia kwa kipindi chote tukizungumza mengi yanayoendelea ndani ya Chadema, lakini tukizungumza siasa za kitaifa pia. Na nikwambie kwamba utaendelea kupata mfululizo wa vipindi vingine vingi na wanasiasa tofauti tofauti. Na nikushukuru pia wewe ambaye mnatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Asante, lakini shukrani kwa timu yote ya uzalishaji ya Wasafi Media ikiongozwa na NASA, lakini kwenye upande wa kamera Chuma Constantino, Salum Maganga, lakini pia Romi 255 pamoja na Ibrahim. Na nikwambie kwamba Wasafi TV Africa is watching.
One on One with Charles William.